Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikikuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza picha rahisi kama jinsi ambavyo zinaonekana hapa. Inawezekana umeshakutana nazo picha hizi, zina trend sana mtandaoni kwa hivi sasa. Yaani unakutana na picha nzuri inaelezea mandhari ama kitu fulani, lakini ni picha ambayo inavutia sana na kawaida ni matukio ambayo unakuta kameramani wa kawaida hawezi akayanasa kwa ubora namna hiyo. Basi kama ufahamu tu ni picha ambazo zinakuwa zimetengenezwa kwa mfumo wa AI ama tunasema artificial intelligence. Kwa hiyo kama umekuwa ukitamani sana kutengeneza picha kama hizi, basi katika video hii nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kutengeneza picha zako kama hizi kirahisi kabisa. Kwa hiyo utakwenda kutengeneza picha kwa idea ambayo uko nayo kichwani, yani jambo ambalo unataka litokee, yani picha, mfumo ama story ambayo unataka ingekuwa na picha yake. Kwa hiyo utaweza kutengeneza kama jinsi ambavyo watu wametengeneza picha hizi kirahisi kabisa kupitia simu zao za mkononi. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, kisha umesubscribe ili kuendelea kupata video kali ambazo tunatoa za maelekezo kila siku kirahisi kabisa. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa utaingia kwenye browser yako. Ukishaingia kwenye browser, labda nikuoneshe kabisa. Hapa ninaingia kwa kutumia Chrome ambayo inaonekana hapa juu. Kwa hiyo kama una Chrome, utaingia kwenye Chrome. Ukishaingia kwenye Chrome, nachotaka ufanye ni kuandika, andika hapo kama una search fulani, andika neno hili Bing, andika hii Bing Image Creator. Okay. Kwa hiyo ukiandika neno hilo Bing Image Creator itakupeleka kwenye tovuti ambayo unaweza kutengeneza picha kwa kupitia maneno, yani unaeleza situation au hali au mfumo wa picha ambao unataka utokee. Kwa hiyo na picha itakwenda kutokea. Kwa hiyo baada ya ku search hivyo, matokeo ambayo yanatokea hapa ya kwanza kabisa ndio hilo utagusa na kufungua kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa umegusa kama hivyo, umeona hapa tayari ndipo sehemu ambapo utaweza kuandika kile ambacho unatamani kukiona. Yani unaelezea situation kwamba nataka picha iwe hivi na hivi, labda mtu anafanya hichi na hichi na hichi, umeona. Kwa hiyo hakikisha unatumia vitu mbalimbali. Hapa chini amekuelekeza, unaweza kutumia maelezo zaidi ambayo yanawezesha picha yako kupatikana kama jinsi ambavyo unahitaji. Kwa hiyo kama unataka kuona mtu amevaa nguo za namna fulani, yuko sehemu fulani, utaandika hapo. Kwa hiyo nikitolea mfano kama unavyoona hapo picha hii, tuchukulie mfano picha hii. Umeona hii picha, umeona hao wadada wa Kiafrika wako kama kisimani hivi wanachota maji. Kwa hiyo kutengeneza picha kama hii naweza nikakuonesha hapa commands au prompt nilizozitumia. Umeona hapo nimeandika beautiful African ladies drawing water from a well. Umeona hizo ni command rahisi sana, lakini kadri unavyozidi kuelezea, umeona tayari mambo yanabadilika, yani matokeo yanakuwa tofauti kabisa. Tuchukulie mfano hapa, nabadilisha, naongeza kwamba kwenye hizi picha au wadada wanapochota maji basi kuwe pembeni kuna ngamia, lakini pia kuna ndoo za maji. Kwa hiyo nitakwenda kuandika hapa. Lakini sasa nataka nikwambie pia kama bado Kiingereza kwako hakipo vizuri kidogo, nitakwenda kufundisha njia ambayo utaandika Kiswahili na matokeo yako yatakuja, kwa sababu tools hizi ama mbinu hii inapokea maelekezo ya Kiingereza. Kwa hiyo nitakwenda kufundisha namna gani nakwenda kuandika kwa Kiswahili na matokeo yanakuja kama vile ambavyo mtu angeandika tu Kiingereza. Lakini hapa ngoja niandike chap chap. Okay, nimeongeza hizo prompt na baadaye ukishakuwa umeandika utagusa neno hili create. Utaona ina create kama hivyo na itaload. Okay, and boom, tayari picha zimekuja na kama unavyoona mfano tukizoom hii hapo picha. Okay, umeona Tayari mambo yamebadilika. Nimeandika kuwe kuna ngamia, lakini kuwe kuna ndoo ambazo ndo wanachotea maji. Tayari unaona picha zimekuwa nzuri kama hivyo. Kwa jinsi ambavyo nazidi kujielezea, kuwe kuna hali hii na hii, kuwe kuna miti nyuma, kuwe kuna milima, wawe kwenye sehemu fulani, ndivyo jinsi ambavyo picha inakuwa nzuri zaidi na inakuja kama jinsi ambavyo umekusudia. Kwa hiyo kirahisi kama hivyo utaweza kutengeneza picha. Kwa hiyo sasa nije kwa wale ambao wanataka kuandika kwa Kiswahili na baadaye kupata majibu yake. Kwa hiyo cha kufanya kabisa kama unataka kuandika kwa Kiswahili, unaweza ukagusa hapa juu, fungua new tab kama hivyo, andika mambo ambayo unataka sasa. Andika sentensi inayoelezea picha ambayo unahitaji. Mfano nitaandika mama wa Kiafrika akipiga na kucheza ngoma. Ndiyo picha ambayo nahitaji kwa sasa. Kwa hiyo nitaandika hivyo, lakini mwishoni kabisa malizia na neno hili ili kupata maajabu ya sentence yako. Malizia na neno in English. Kwa hiyo sentence yako itabadilishwa kwenda kwenye Kiingereza. Kwa hiyo utaweza kuichukua sentence yako kama ilivyo kwa maneno ya Kiingereza, tayari unakwenda mwana. Sasa nimegusa hivyo na tayari sentence yangu imekuja na inaonekana hapa kwamba African mother beating and playing drums. Umeona kama hivi. Kwa hiyo haihitaji uwe unajua Kiingereza ndio ufanye haya mambo. Kwa hiyo utaandika hapo na sentence yako ikija utagusa neno hili hapa. Ukigusa hichi kialama una copy hayo maneno. Kwa hiyo okay, ukigusa hapo tayari umekopi na utakuja huku juu kama mwanzo tulivyogusa. Ukigusa hapo utaziona tabs zako, utaenda kwenye ile tab ya mwisho tulikuwa tunaitengeneza. Ukigusa hapo kwa kifunguka kama hivi, okay, utagusa sehemu hii ya kuandika text. Kwa hiyo unaweza ukafuta hizo zilizopo, futa kwanza. Kwa hiyo ukifanya hivi, ukibonyeza moja kwa moja itatokea hilo neno paste. Umeona hilo neno paste limetokea. Kwa ukigusa hapo paste, yale maneno uliyo copy kule yanatokea hapo, umeona? Kwa hiyo nikigusa hapo create, utaona inatengeneza picha zingine kwa jinsi ambavyo nilivyojielezea. Lakini kumbuka tuliandika Kiswahili, tukamalizia na neno in English, ile maneno yetu yote yakabadilika kwa Kiingereza, na hapa tunapata picha zetu nzuri kabisa bila kuwa na usumbufu. Umeona? Kwa hiyo natumaini umenipata fresh kabisa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, ni channel nzuri ambayo utakuwa ukijifunza mambo mazuri kama haya kirahisi kabisa kila siku. Natumaini utakuwa umenipata vizuri. Kwa hiyo utafanya kama jinsi ambavyo nimekuelekeza kupitia, na kama kuna baadhi ya watu ukiingia mwanzoni kabisa, kama ni mara ya kwanza, ukigusa sehemu ya create inaweza sitengeneze moja kwa moja kwa sababu inahitaji kuwa na account. Kwa mfano mimi nikigusa hapa juu kabisa kwenye hichi kialama, inakuonyesha account yako hapa. Kama huna account utahitaji kutengeneza account. Kwa ambao italeta hiyo shida utafanya namna hii. Kwa hiyo kwa ambao itawasumbua pale mwanzoni ukigusa create ili kutengeneza picha utashangaa imekuleta moja kwa moja huko. Kwa hiyo wewe cha kufanya, kwa kuwa inahitaji email uwe nayo na umeshatengeneza account ya Microsoft. Kwa hiyo gusa hapo create one. Ukigusa hapo create one itarodi kama hivyo na utaandika email yako. Baada ya kuwa umeandika email yako kama hivi, then utagusa neno hili chini kabisa hapa next. Na baadaye utaambiwa utengeneze password kama hivyo. Utatengeneza password yako. Baada ya kuwa umetengeneza password, utabonyeza hapo next, na baadaye utatumiwa kodi kwenye email yako. Kwa hiyo ukienda kwenye upande wa email, ukifungua email zako utaona jumbe imeingia na ina password ambayo au kodi ambazo unazitumia kutengeneza account. Na baada ya hapo tayari unaweza kuanza kuenjoy huduma hii ya AI ama artificial intelligence na kuanza kutengeneza picha. Mimi ni Kenas G wa Maujanja Zone, na hakikisha umesubscribe na kunifollow kwenye account zangu za Instagram pamoja na Facebook, na asanteni.